Kuna mambo mengi sana ya kujifunza pale ambapo unaamua kujifunza web development. Concept zipo nyingi sana kwenye web development na kila concept ni ya muhimu, lakini kutokana na kwamba muda ni mchache sana, basi kuna maeneo ambayo unatakiwa yatilie mkazo, na maeneo hayo usipoyafahamu vizuri, swala hili litakuwa ni gumu sana. Kwa hivyo kujifunza web development ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana, lakini kuna maeneo ambayo ukiatilia mkazo utaweza kujifunza ndani ya muda mfupi sana na ukaelewa kwa wepesi. Kwenye video hii ya leo nitashare na wewe sasa ni maeneo gani ambayo ukiatilia mkazo hili swala kwako litakuwa jepesi la kutengeneza web systems. Kuna mambo mengi sana kwenye kutengeneza website. Unatakiwa kwanza ujue database. Database ni fani inayojitegemea. Kwa database yenyewe kama yenyewe tu database programming inaweza kukuchukua miaka 3 hadi 4 kujifunza database. Kwa ni kitu kinachojitegemea, ni fani inayojitegemea. Lakini kuna front end pia ndio ujifunze na yenyewe inachukua muda mrefu sana. Lakini pia kuna platforms mbalimbali zinatumika kutengeneza systems. System za website au system za Android na system nyinginezo. Zipo platform nyingi sana na zenyewe ndio ujifunze moja badala ya nyingine. Lakini kuna programming pia zinatumika kutengeneza system. Kuna Java, kuna JavaScript, kuna PHP, kuna HTML. Na kadri miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kuongezeka. Lakini pia kuna API, pia ndio kujifunza API zinatumika sana sana hizi kulinki system mbili tofauti. Sasa mambo ni mengi kama unavyoona mwenyewe. Security pia na yenyewe ndio kujifunze. Kwa uwezo kusema unajifunza yote haya kwa mpigo, haiwezekani. Ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze taratibu mno na ina take muda mrefu sana na inataka ufanye practical za kutosha. Sasa kuna mambo ambayo sasa ukiatilia mkazo mambo hayo, vitu hivi vitakuwa ni vyepesi sana kwako. Database utaifanya kwa wepesi, na kama ni programming utaifanya kwa wepesi, JavaScript utaiandika kwa wepesi zaidi, kama ni kodi za JavaScript, kama ni PHP utaielewa kwa wepesi zaidi, kwa ajili ya hayo mambo ambayo unatakiwa yatilie mkazo. Ukiatilia mkazo hayo, basi haya mengine yote yanakuwa yanajipa yenyewe, afu ndani ya muda mfupi sana. So watu wengi sana wanakuwa wanarukia rukia kwenye concept, yani haipo systematic, yani anakuta anadokoa dokoa, yani mara yupo huku mara yupo huku, sometimes unakuta hafanyi kitu chenye kukamilika. Kumbe hivi vitu vinatakiwa viende katika mpangilio. So kitu cha msingi kabisa ambacho kitapelekea mtu aweze kutengeneza system ya aina yoyote ni web programming. Hii cha kwanza atakuwa juu programming. Sasa kuna baadhi ya watu wanakimbia kujifunza programming, anakimbilia kwenye web design na development. Of course atasuffer mtu wa namna hiyo, kwa sababu kama hujui programming itakuwa ni ngumu sana kutengeneza system, sababu system zina involve programming, lazima uandike JavaScript, lazima database yenyewe unaifanyia programming, lakini pia PHP ni programming pia. Sasa haiwezekani ukaikimbia programming afu ukasema utatengeneza system, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukijifunza programming itakuwa ni rahisi sana kwa mtu ambaye amejifunza programming kutengeneza system ya aina yoyote. Inaweza kuwa system ya Android au system ya desktop au system ya website, kwa sababu concept ni zile zile tu zinazopatikana kwenye programming, kwenye JavaScript zinapatikana zile zile. So cha kwanza kujifunza ni web programming, internet programming. Internet programming ni zile lugha zote zinazotumika kutengenezea website, ndio internet programming au web programming. Kwa zile lugha ndio ujifunze. Ukishajifunza hizo lugha itakuwa ni rahisi kwa mtu huyo kufanya system development ndani ya muda mchache sana. Kuna language ya JavaScript, kuna language ya Python, kuna JSON, kuna PHP, kuna Java programming na nyinginezo nyingi. Hizi ni language ambazo zinatumika pia zinakuwa integrated kwenye web. Zipo nyingi na hizi huwezi kujifunza ndani ya muda mchache. Sasa ni ipi ambayo unatakiwa ujifunze? Ni language gani ambayo unatakiwa ujifunze? Kupitia language hiyo itakuwezesha kutengeneza system kwa wepesi na kuelewa vitu vingine kwa wepesi. So concentration area, kitu cha kwanza ni database programming. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu atakiwa ajifunze kwenye system development au kwenye web development, anatakiwa mtu ajifunze database programming. Kujifunza database programming kuna maana gani? Kwa mfano ukichukulia database ya MySQL, aanze kujifunza query, SQL statement na vinginevyo. Ukishajifunza database programming, Huyo mtu itakuwa ni rahisi sana kutengeneza system, sababu system ina involve database kwa system ambayo ipo serious. Lakini ajifunze Java. Mtu ambaye amejifunza Java itakuwa ni rahisi kwa mtu huyo kuandika kodi za PHP. Very simple, yani kwa muda mfupi sana. Mara nyingi kwenye kujifunza system development wanapendekeza ujifunze lugha ngumu. Lugha ngumu, Java ni lugha ngumu sometime. So mtu akishakuwa ameelewa Java, na kwa sababu Java ni object oriented, ni rahisi sana kuweza kutengeneza system kwa kutumia platform yoyote. Inaweza kuwa platform ya Laravel, kuna Angular, hizo zote ni platforms. Kuna platform ya JavaScript pia. Asi platform nyingi ni object oriented. Na object oriented inaelezeka vizuri sana kwenye Java. Vizuri sana inaelezeka. So unaposema object oriented, maana yake unazungumzia masuala ya inheritance, unazungumzia polymorphism, kuna masuala ya abstract pale, kuna masuala ya encapsulation na mambo mengineyo. Sasa hayo kwenye Java yanaelezeka vizuri. Sasa mtu akishajifunza Java, akishajifunza object oriented, anaweza akatumia platform ya Laravel. Sababu Laravel ile ni platform ya kutengeneza ya PHP, platform ya PHP, lakini ni object oriented, asilimia ni kubwa sana ni object oriented. Na mtu ambaye hajui object oriented hawezi kutumia platform ya aina yoyote. Sasa platform karibia zote ni object oriented. Kwa hiyo cha kwanza ni database programming. Wewe unajua kutengeneza database, kutengeneza table, kuinsert data, kuupdate data, kudelete, kutengeneza user, kumpa privilege user na mambo yote yanayohusiana na database programming, kuandika query mbalimbali, wewe unafahamu vizuri. Cha pili ndio hicho, wewe unajua Java. Java kama Java programming. Ukijifunza Java programming utaweza kuandika kodi za JavaScript kwa sababu JavaScript imeiba features za Java. Yaani zile methods na classes zinazopatikana kwenye JavaScript ni Java kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu mtu kuandika JavaScript kama hajui Java, itakuwa ni ngumu. Na itakuwa ni nyepesi mtu anayejua Java, itakuwa ni wepesi zaidi kuandika kodi za JavaScript. Na web development JavaScript ipo kwa wingi sana pale. Hii JavaScript inafanya mambo mengi sana katika web development. Na ipo platform yake hii JavaScript. Kwa lugha ambayo ndio itilie mkazo, concentration area ni Java, Java programming. Ukishajifunza Java programming itakuwa ni very simple kwa mtu huyo kuandika mwenyewe kodi za PHP kwa kujifunza kidogo tu ndani ya muda mchache. Sababu concept zinazopatikana kwenye Java zipo advanced zaidi ya kwenye PHP. Kwenye Java kuna variable, kuna functions, kuna array, kuna pointers, kuna mambo mengi. Sasa hayo yanaelezeka vizuri kwenye Java. Okay, now. So language ni hizi, kuna Java ndio ya kuitilia mkazo zaidi. So kuna mtu anaweza akakimbilia kwenye PHP, ajifunza web development afu anakimbilia kwenye PHP. Of course anaweza kutengeneza system lakini sio driven sometimes. So tunasema unatengeneza driven web system. Ukifahamu Java utatengeneza driven web system. System ambayo inajiendesha yenyewe tu, of course. Mara nyingi zinakuwa zinajiendesha zenyewe na zinaendeshwa na database. Zinakuwa ni driven system. Sasa mtu ambaye amekimbilia kwenye HTML labda na PHP, of course atasuffer kwenye web development, atasuffer sana kwa sababu kuna mambo amemiss. Sometimes siku hizi watu system wanatengeneza kwa kutumia platform. Hii kutengeneza system kwa kutumia PHP na HTML ni kujifunza tu kupata concept, lakini hasa kwenye real development inatumika platform. Kama mfano kama vile Laravel. Sasa Laravel huwezi kuitumia kama hujui object oriented, haujui class, haujui object, of course huwezi kuitumia. Na hivi vitu vinaelezeka kwenye Java, class, object, object oriented manake. Kwa kusema object oriented maana yake unazungumzia object yenyewe, unazungumzia constructors humo, instance variables, models mbalimbali, unazungumzia built-in functions humo zinapatikana humo, unazungumzia class ambazo ni built-in functions, polymorphism ipo humo, abstract, interface na mengine mengi yanapatikana ndani ya Java. Sasa ukishaelewa vizuri hayo, huyo mtu itakuwa ni rahisi yeye kutumia platform yoyote anaitumia. Okay. So katika hiyo Java programming concentration area ni wapi? Kwa sababu Java ina maeneo mengi. Kuna mambo mengi yatakuwa jifunze kwenye Java. Kuanzia variable declaration, kuna loop, kuna arrays, kuna pointers, na vyote vinachukua muda mrefu. Kwa concentration area katika Java programming ndio kujifunza arrays.
Yaani katika web development vitu ambavyo vinatumika sana, array inatumika sana sana, asilimia kubwa inatumika array, na hasa katika upande wa API na upande wa database inatumika array sana. Sasa kujifunza kwa mfano kama API, una just ku link mifumo miwili tofauti. Array ni kitu ambacho hakiepukiki pale ambapo unatumia JSON. Array haipukiki. So array itakuwa uielewe vizuri sana, na array zipo za namna kadhaa. Kuna single dimension array, kuna two dimension na three dimension arrays. Utakuwa uzijue vizuri sana. Utakuwa ujue array na elements zake na nini. Okay, now. So kuna functions. Unapojifunza Java lazima uelewe vizuri functions. Kuna built-in functions, kuna user defined functions. Hizi functions ndizo zinazotumika kuinsert data kwenye database, kufetch data kwenye database. Hizi functions ndizo zinatumika kulinki mifumo miwili tofauti na mambo mengine yote yanafanyika kwenye functions. Kwa functions kuna built-in function, kuna user defined function. Lakini mara nyingi katika web development tunatumia built-in function kufanya operations mbalimbali. Kwa lazima uzielewe vizuri hizi functions kwenye Java. Concept zipo nyingi sana kwenye Java, sikatai, lakini hizi ndio sehemu za kuzifanyia mkazo. Na functions zipo za aina mbili, kuna inayo return value na isiyo return chochote. Inayo return inaitwa return type function, isiyo return inaitwa non return type function ambayo ni void. So return type function ambazo ni zile data types ambazo ni primitive, inaweza kuwa ni integer, string na nini. Na function inaweza pass parameter, inaweza pass parameter. Kwa hiyo unatakiwa uzielewe vizuri hizi functions kwa sababu ndizo zitakazokusababisha wewe utengeneze web system ambayo ni driven. Class. Class inapatikana katika Java, inaelezeka vizuri zaidi. Kuna class ambazo ni built-in function, sorry, kuna class ambazo ni built-in class, lakini kuna user defined class. Na mara nyingi katika web system tunatumia class ambazo ni built-in class, hasa katika API tunatumia class ambazo ni built-in classes. Kwa ni kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kujifunza katika Java. Kwa class hakikisha umezielewa vizuri. Kuna class ambazo ni za umo umo ndani ya hiyo programming, lakini kuna class ambazo una define mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa uzielewe vizuri class, lakini pia method zinazopatikana ndani ya class na masuala mengine. Lakini ujue vizuri object oriented kwa usahihi wake, na of course nishaizungumzia object oriented ni nini. Yenyewe inaongozwa na mambo kadhaa. Inheritance ipo humo, polymorphism ipo humo, kuna interface, kuna abstract na mambo mengine yanapatikana katika object oriented. Object oriented ndio itakayokusaidia kutumia platforms za aina yoyote. Lakini uelewe vizuri loop uzijue vizuri kwa sababu tunazitumia loop katika web development kwenye kufetch data, kwenye kuinsert data, lakini hasa kwenye kuleta data kwenye front end, kuleta data katika ili user aweze kuziona hizo data. Tunatumia loop sababu data zipo nyingi kwenye database. Kwa lazima utumie loop kuzizungusha. Na loop hapa zipo za aina, kuna for loop, kuna do while, kuna while, lakini kuna for each, kuna for each. Na sasa katika web design mara nyingi tunatumia while, for na for each. Tunatumia sana. Na hasa ukiingia katika upande wa API mara nyingi tunatumia for each loop. Kwa hiyo utakuwa uzielewe vizuri sana hizi loop. Otherwise maeneo haya kidogo ukiwa hujaelewa vizuri, web development wako itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu mno. Conditions ni kitu ambacho hakiepukiki. Conditions hapa na pia na hata switch na yenyewe naweza nikazungumzia ile switch, lakini hasa conditions. Condition inatumika sana katika web development kwenye kuangalia labda pengine kama user ana login na nini, kama alisha login sasa hutaki login tena na masuala mengine, conditions. Sasa haya ni maeneo ambayo kwa uyatilie concentration yatasaidia sasa kuweza kuelewa vile vitu vingine ambavyo tumevizungumzia pale. Okay, so huu ndo mwisho wa mada hii ambayo nilikuwa napenda nilete kwako kwamba nikijaribu kurudi nyuma hapa, tumesema kwamba web development ni kitu ambacho ni kina take time sana. Kinachukua miaka si chini ya miaka 5 kuendelea. Miaka 5 ya kupractice, sio miaka 5 ya shule, ya kupractice. Yaani uwe upo ndani ya industry.
Unafanya kazi lakini ina take time sana kuweza kuielewa vizuri web development. Sasa mambo mengi na muda mchache. So maeneo ya kutilia mkazo yapo mengi, kuna database, kuna front end, kuna platforms, kuna programming. Je, utaweza kuya manage yote haya? Of course ni ngumu. Sasa hapa kuna vitu ambavyo ukitilia mkazo, tumesema database wako itakuwa simple, front end, platforms na kadhalika, vitakuwa very simple. Tumesema ukijifunza Java itakuwa rahisi kwako wewe kutumia platform yoyote, kwa sababu kwenye Java ndio object oriented inapatikana pale. Object oriented sio programming, ile ni concept tu, lakini Java ina apply hiyo concept ya object oriented. So uwezi ukatumia platform ya aina yoyote, ikawa ni Laravel, ikawa ni platform ya JavaScript, ikawa ni Android Studio, zipo platform nyingi. Huwezi kuitumia platform yoyote kama hujui object oriented, na object oriented inaelezeka vizuri kwenye Java. Na programming tumesema zipo nyingi, kuna Python, kuna JavaScript, kuna JSON, kuna PHP, kuna HTML. Hizo ni lugha ambazo zinatumika kutengeneza website. Sasa utazielewa vizuri hizo lugha zote kwa wepesi zaidi ukijifunza Java. Otherwise ukiskip skip ukakimbilia kwenye HTML utasuffer. So ukijifunza Java ni rahisi mtu kuandika HTML, kuandika PHP kwa sababu Java ni ngumu. API, huwezi ukajifunza API ukaelewa vizuri kama hujui Java vizuri, kama hujui object oriented, kwa sababu kwenye API ndo kuna class na object na kuna masala ya arrays yanapatikana pale, kuna masala ya loop yanapatikana, mambo mengine pale kwenye hiyo API. So kujifunza API vizuri kuweza kuielewa Java inatakiwa ujifunze. Of course na security, of course kidogo labda useme C++ ukijifunza unaweza kaifanya security vizuri, lakini security ya web inakuwa si vile sana kama tunavyoifikiria mara si security za mifumo mingine. Katika website ni just a simple, kwa sababu zipo platforms tayari zinasaidia security. Laravel yenyewe inatosha, ishaika security. Sasa ili utumie vizuri lazima uelewe Java programming.